Rahmani Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Qala Allahu ta'ala fi muhkami tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ila al-akhir al-aya. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Ndugu mtazamaji mpenzi wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, tuna furaha leo tena kuwakaribisheni katika ziara zetu, na leo tuko katika ziara katika Markaz Al-Husari katika mji wa Nakuru, katika maeneo yanayojulikana kama Greenstead. Na alhamdulillah, lengo la markaz kama hii ni kuweza kuwahifadhisha watoto wetu kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, na ndio tumefanya ziara ili sisi tuweze kufika katika markazi kama hii na tuweze kukuletea jambo nzuri utakachokipenda, nao ni Markaz Al-Husari, markaz ambayo kwamba inawafundisha watoto wetu kitabu cha Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo moja kwa moja inshallah tutaambatana na tuweze kuambatana mimi na wewe hapa na pale, mwasha pale Markaz Al-Husari. Na alhamdulillah leo tuko katika Markaz Al-Husari katika mji wa Nakuru, na lengo na maksadi ya kuweza kufika hapa ni kuweza kuangalia mazingira na mandhari ya watoto wetu watakaokuwa na kuja kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani. Kwa hivyo alhamdulillah niko katika ofisi ya Markaz Al-Husari na napatana na Sheikh wangu hapa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mashaallah Sheikh.
Naam.
Naam, kwa majina mimi naitwa Ustadh Abubakar Koech na ni mhubiri wa Kiislamu, na nimepata habari ya kwamba kuna markazi mpya iliyofunguliwa na lengo la markazi hii ni kuhifadhisha watoto wetu kitabu cha Mwenyezi Mungu Al-Qur'an.
Naam.
Kwanza kama kabisa masheikh, kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Sheikh Abdallah Hassan na ni imamu wa msikiti hii Masjid Ar-Rayyan, Green State Pipeline, Nakuru.
Naam. Mashaallah.
Naam.
Naam Ustadh mwenzako. Naam Ustadh, majina yako Sheikh?
Ustadh, jina yangu ni Muhammad Abdullah Usman.
Aha.
Waxaan ahay macalinka markaska Al-Husari.
Mashaallah.
Fasaladan dhigaa macalin baan ka ahay. Imaamkan anaa ugu hooseeya insha Allah.
Mashaallah. Naam Imam, markazi hii Markaz Al-Husari ambayo kwamba sasa hivi tunaona ni bado ni mpya, imefunguliwa na muda gani?
Kwa sasa hivi imefunguliwa tarehe 10 mwezi wa Novemba, na kwa sasa hivi nadhani iko na siku 23 kama sijakosea.
Naam.
Naam.
Naam, lengo la markazi kama hii kufunguliwa, lengo lake nini haswa?
Lengo ni kwamba katika Nakuru nzima hakuna madrasa tahfidhi ya Qur'ani ya boarding, na watu wametaka boarding ifunguliwe wapate kupeleka watoto wao katika sehemu kama hiyo. Na pia madrasa ilikuwa Markaz Railway, kutoka ilipotulia hiyo ndo mambo ya Qur'ani ikawa kidogo yamerudi chini, ndio lengo ikafungua hii madrasa hapa katika hii sehemu.
Mashallah. Ndugu mtazamaji wa chaneli yako ya Abubakar Dawa, nafikiri utufahamu na umefahamu shekh wetu alivyoelezea ni kwamba lengo la Markaz Al-Husari ni watoto wa Kiislamu waweze kuwa katika mazingira ya Qur'ani. Na pia vile vile leo tumeshuhudia watu ambao kwamba wamepeleka watoto wao wakiwa na miaka 4 katika tahfidh. Watoto wale wanapoingia katika shule za kawaida wanakuwa ni watoto wako very sharp, wanakuwa ni watoto wenye akili nyingi, kwa maana walitanguliza kwanza Qur'ani. Kwa hivyo Sheikh wangu, nimefurahi kufika katika markazi hii, nimependezwa na mazingira. Ningeomba tuweze kuangalia mazingira na tuweze kuangalia wanafunzi kidogo ili tuweze kuendelea.
Inshallah.
Basi ndugu mtazamaji, ndugu mfuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya, ni kwamba leo tuko katika Markaz Al-Husari na lengo la markazi ni kama tulivyosema, ni kwamba tuweze kupata mengi, ni tuweze kujua mengi kuhusu wanafunzi wetu ambao kwamba tuko nao. Tungependa tuweze kuona vyumba vya kulala kwanza kidogo kabla tujaenda kwa wanafunzi inshallah. Hakikisha nafanya si nini hapo juu. Naam Sheikh, naona mazingira mazuri yanapendeza na alhamdulillah.
Naam.
Hebu tuweze kutizama na kuangalia mazingira. Je, mna vyumba, mna vitanda vya kutosha?
Tuko na vitanda 20 ambao ni double decker.
Ndio, ndio.
Juu na chini.
Aha.
Na tuko na hii room na kuna nyingine iko hapo mbele. Hii ndo wanafunzi 10 wanalala hapa ndani.
Ndio, ndio.
Naam.
Ndugu, kama ulivyosikia ni kwamba Markaz Al-Husari Tahfidh Quran Nakuru ambayo kwamba iko katika Greenstead.
Ukiwa unatoka Nairobi, ukipita Shenas Boys, ukiwa unaelekea kidogo utaweza kuona ubao umeandikwa Mustard, si ndio?
Green State International
Green State utaona Green State International, na pale Green State International utaweza kukata mkono wako wa kushoto kama unatoka Nairobi. Ukitoka Nakuru utaweza kuingia mkono wako wa kulia. Inshallah tuweze kufuatilia na kuweza kujua mengi. Umesema hii ni domo ya kwanza ambayo kwamba tumeipata, sio shehe?
Naam.
Ya pili gani hiyo shehe? Bado tuko katika markaz al-Husari na lengo la markazi hii ni kuweza mashaallah, tunaangalia tunaona hii ni vyumba vya kulala vya wanafunzi, na wanafunzi wanahitajika zaidi inshallah kuweza kuhudhuria Markaz Al-Husari Nakuru Tahfidh Quran. Ni madrasa ya kipekee ambayo kwamba sasa hivi inachukua takriban wanafunzi 30, wanafunzi 40. Na sasa hivi tuna wanafunzi 10 tumesema, sio?
Naam.
Inshallah, karibu sana. Hebu tuingie madarasa nayo tuweze kuangalia na tuone hali jinsi ilivyo inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, alhamdulillah. Naam, tuko katika markaz al-Husari na tuko na mwalimu wa tahfidh inshallah. Ningependa azungumze mambo mawili matatu inshallah. Karibu Sheikh.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Maxamed Cabdulla Cusmaan. Waxaan ahay macalinka markaska Al-Husari Taxfiid al-Qur'aan al-Kariim oo ah boarding kuna yaala Green State Nakuru. Boardingkan wuxuu leeyahay laba qaybood, qayb habeen iyo maalin ardada joogaan iyo qayb ardada banaanka soo dhiganayaan oo maalinka iskuulka aadayaan habeenkii imaanayaan. Labadaba wuu leeyahay, dad weyn dad yaryar waxa waa la dhigtaa, dadka dhammaan waa dhigtaan. Markaas waxaa laga akhristaa culumta la kala akhristo ay kala duwan yihiin, qur-aanka, culumta kale oo shareecada sida fiqiga, siirada, xadiidka iyo waxyaalo kale midka iyo culumta qur-aanka, tajwiidka iyo culumtaas kale ayaa la bartaa. Nakuru kuma yeelaan umalaynaya markaas noocan oo kale oo boarding ah oo qur-aanka bas loogu talagalay lagu xifdiyo. Waxaan leenahay reer Nakuru soo dhawaada, karibuni. Marka tafadalu, markaskiina u imaada intaan idinka buuxsamin. Hadda qeybaha diyaarsan dad yar bay qaadaysaa, marka intaan idinka buuxsamin waxaan leenahay soo dhawaada, idinka buuxsamin, dadka inay inka dhamaystirmin oo hadhowtii boos la weynin, dadkiina ardadiina la imaadaan leenahay saa u heshaan waxbarasho tayo leh iyo jiifkoodii wixiina aad u heshaan. Soo dhawaadaan idin leenahay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah khayr.
Naam Haji. Mashallah, mikrofoni yangu. Naam, inshallah Sheikh, niomba wanafunzi wasimame alafu tupatie wanafunzi mmoja wasome Qur'an kidogo inshallah. Tusimame pande inshallah. Tufunguliwa. Tusimama inshallah. Basi tutapata raha ya moyo ambayo kwamba ni Qur'ani, chakula cha nyoyo, furaha yetu ambayo kwamba ni Qur'ani. Hebu tupate katika wanafunzi walio katika tahfidhi inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا.
Shukran jazila, barakallahu fikum inshallah. Huyu ni mmojawapo katika wanafunzi wa MARKAZ AL-HUSARI katika mji wa Nakuru Greenstead. Ni Greenstead sio? Mashallah, karibu sana. Mtazamaji wangu, basi hapa ndipo pahali mtoto mwanao anafaa kuwapo ili aweze kujua kitabu chake, kitabu cha Qur'ani kwa ajili ya kuhifadhi inshallah. Naomba tupate mwanafunzi mwingine inshallah. Mwanafunzi mwingine inshallah. Karibu karibu. Haya, njoo njoo bana, njoo. Inshallah. Sura fupi inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Jazakallahu khair inshallah, shukran. Basi kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Da'wa katika Jamhuri ya Kenya na wale wanaotazama pengine kupitia sehemu mbalimbali, ni kwamba hii ni boarding madrasa ya tahfidh ambayo kwamba imefunguliwa, ni mpya bado, na tumeweza kuoneshwa mazingira yake, sehemu ya wanafunzi kubweni, ya wanafunzi kulala, na pia vile vile tuna msikiti ambao kwamba kila siku wanafunzi walio katika markazi hii wanaswali swala tano. Na inshallah shekhe ametuhusia mawili utatu. Nataka shekhe asimame kidogo. Shekhe asimame kidogo inshallah. Ningependa shekhe zungumza na wale watu ambao kwamba pengine bado hawajaleta wanafunzi wao katika MARKAZ AL-HUSARI na wana hamu ya kuwaleta wanafunzi katika markaz. Hebu wapatie mambo mawili matatu inshallah.
Waxaan leenahay dadka reer Nakuru ee soo dhawaada markaska intuunan idinka buuxsamin, maadaama oo meesha ay dad kooban qaadi doonto. Waxaan leenahay dadka intaynan idinka buuxsamin ardayni la yimaada. Dadka waxaa la qaadanaya dad yar iyo weynba waa leeyihiin. Wax qof kastoo boarding kale karo oo wax akhrisan karo ilaa iyo inta weyn waa la wada qaadanaya. Waxaan leenahay mar kale soo dhawaada markaska, kusoo dhawaada MARKAZ AL-HUSARI litaxfiid alqur'aan alkariim.
Waxaadna u imaanaysaan culuum dhammaystiran iyo macallimiin tarbiyeysan iyo jiif iyo cunto diyaar ah iyo wax kasta lagu diyaari ayaad u imaanaysiin. Markas aanan ku yeelin markas isaga oo kale ah magaalada unan ku yeelin baad u imaanaysaan. Waxaan idin leenahay soo dhawaada reer Nakuru iyo reer Kenya guud ahaanba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba tupate usia kutoka kwa imamu wetu, imamu ambaye kwamba anaswalisha msikiti huu wa hapa Markaz Husari inshallah, na azungumze mambo mawili matatu inshallah. Naomba tusimame kidogo.
Jazakallah khair.
Simama hapo.
Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, ma ba'd. Ndugu zangu Waislamu watukufu, hapa ni katika madrasa yetu hii Al-Husari iliyoko Nakuru, sehemu za Green State. Na tuna furaha leo kupokea wageni ambao kwamba wametutembelea kuweza kuona sehemu yetu kama hii, na inshallah kwenda kuwaambia wale ambao kwamba hawajaijua madrasa kama hii na hawajafika kwamba madrasa kama hii ipo sehemu hii na imefunguliwa juzi, bado iko, tuko mwanzo na tunapokea watoto bado kwa wingi. Tuko na watoto hawa wanafunzi 10 na inshallah tunahitaji wanafunzi wengi zaidi, na kila kitu dormitory imejaa vitanda 40. Kwa hiyo katika tageti yetu tutarajia bado wanafunzi 30 katika kiwango ambacho kwamba tumekiandaa kwa ajili ya kupokea wanafunzi. Kwa hiyo ningewaomba ndugu zetu Waislamu katika Nakuru na hata nje ya Nakuru kuweza inshallah kuja kwa wingi kuangalia sehemu kama hii na vile vile kusajili watoto. Bado mlango wa kusajili watoto wetu bado uko wazi insha Allahu taala. Kwa hiyo tunapokea pia watoto ambao kwamba ni wa nje, wanaweza kuja kusoma na kuenda, yani wa day. Kwa hiyo ningewaomba mfike kwa wingi kuja kuona, kwa sababu hapa ndio kituo peke yake au ndio kituo ambacho kwamba kiko center karibu na town Nakuru, ambacho kwamba kinahifadhisha Qur'ani na kinafunza masomo na kinafunza lugha ya Kiarabu na kinafunza tarbia akhlaq za Kiislamu. Mtoto akitoka hapa katika madrasa kama hii insha Allahu taala tunatarajia awe mtoto ambaye kwamba ni mwenye tabia nzuri, akhlaq nzuri, na vile vile atakuwa pia vile vile atatuletea sifa nzuri katika jiji letu hili la Nakuru. Kwa hiyo wageni wetu insha Allahu taala karibuni sana, na vile vile wale ambao kwamba mmeshajua sehemu kama hii insha Allahu taala tunawakaribisha kwa ajili ya jambo hili la khairi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Basi alhamdulillah, kama mlivyosikia ni kwamba tuko katika Markaz Al-Husari ambapo kwamba iko katika mji wa Nakuru, maeneo ni Greenstead, sio? Greenstead unakata mkono wako kushoto ukiwa unatoka pande za Nairobi. Ukiwa unatoka sehemu za Nakuru unaingia na mkono wako kulia, kuna barabara ya Rough Road, utaweza kuingia ndani. Ukiuliza msikiti uko wapi, utaweza kuoneshwa sehemu iliyoko msikiti inshallah. Kwa hivyo inshallah tutafungiwa kwa dua. Sasa sijui ni mwanafunzi atafungiwa kwa dua au ni mwalimu. Dua na atafunga kwa dua mwanafunzi inshallah. Inshallah. Basi mwalimu atufungie kwa dua. Inshallah mwalimu atufungie kwa dua inshallah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawmal qiyamati innaka la tukhliful mi'ad birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arham mautana wa mautal muslimin. Allahumma washfi mardana wa mardal muslimin. Allahumma wa'afi mubtalana wa mubtala muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira. Rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana saghira.
Allahumma ighfir lana wa lijamii almuslimin wa lijamii ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin.